Tanzania imejaliwa kuwa na vivutio vingi vyenye kuchangia katika pato la taifa. Kijiji cha Makumbusho kilichopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam ni mojawapo ya eneo la makumbusho ya taifa ambalo limekuwa kivutio kikubwa kwa wageni wanaofika kujionea utalii uliopo katika kijiji hicho. Eneo hili lililosheheni nyumba za asili mbalimbali, vipepeo na utalii mwingine limekuwa kivutio kikubwa kwa watalii ambao huchangia pia ukuaji wa uchumi pindi wanapotembelea eneo hilo. Hili ni eneo la kijiji cha Makumbusho, ni mojawapo kati ya maeneo sita ya makumbusho ya taifa ambapo ni eneo la wazi katika makumbusho ya Tanzania. Eneo hili lipo kwa ajili ya hifadhi za tamaduni mbalimbali pamoja na nyumba za asili, ambapo hapa nilipo niko katika nyumba za kabila la Wachaga, na hii hapa ni nyumba ya mama pamoja na watoto, na pembeni pale kuna nyumba ya baba. Eneo hili linatumika sana kwa ajili ya watalii wa ndani pamoja na wa nje, ambapo wamekuwa wakija eneo hili na kuchangia pia katika uchumi wa Tanzania. Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni mojawapo ya eneo linaloweza kuchangia ukuaji wa uchumi. Lakini je, unafahamu vipi kuhusu hifadhi hizi?
Hifadhi ya Taifa ya Saadani ndio hifadhi pekee duniani inayopakana na bahari. Hifadhi hii kutoka jiji la Dar es Salaam wala haiko mbali sana, iko umbali usiozidi kilomita 100. Katika geti la Wami unaingia hifadhini, tayari umeshakuwa katika hifadhi. Hifadhi hii ya Taifa ya Saadani ina vivutio vingi sana. Vivutio hivyo ni kama ifuatavyo. Moja, kuna delta ya mto Wami ambayo unapata fursa ya kupanda na maboti na kuwaonea wanyama mbalimbali kama vile mamba na kiboko katika mto, na pembezoni mwa hifadhi ile au delta ile kuna wanyama vile vile na ndege aina mbalimbali. Hifadhi ya Taifa ya Saadani vile vile ni mahali fursa unaweza kupata nafasi ya kutembelea hifadhini kwa kuangalia wanyama mbalimbali wanaopatikana mle ambao ni vivutio. Vile vile katika hifadhi ya Taifa ya Saadani ndio mahali pekee panapopatikana mazalia ya kasa wale wa kijani.
Pamoja na kuwepo kwa eneo hili, nini hasa changamoto?
Changamoto kubwa iliyoko mle katika hifadhi yetu ni upatikanaji wa maji na huu uwindaji haramu. Kwa hiyo serikali ikiweka nguvu kuzuia uwindaji haramu na kuilinda hifadhi ile, basi itakuwa imefanya jambo jema.
Zipo hifadhi nyingi hapa Tanzania ikiwemo Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi pamoja na Mlima Kilimanjaro. Vyote vina mchango mkubwa kwa uchumi wa Tanzania. Lakini je, wachumi wanasemaje kuhusu mchango wa sekta ya utalii kwa taifa?
Sekta ya utalii ni kama vile ina kamiujiza kazuri tu kwamba mtalii anapokuja hapo analeta faida katika sekta zote. Ndio maana wanasema sekta ya utalii inatakiwa uichukulie kama yai. Mtalii akija kwanza atatumia gari, si ndio? Tayari ameshatoa ajira kwa madereva. Mtalii atalala kwenye hoteli, hata kama ungemleta bure yani kama ukiwa ndio political economy inaitwa, ni uamuzi wa kisiasa tu. Unaweza ukaamua unaleta bure, hata hapa zawadi ya shilingi 5,000 anapoingia Tanzania, unajua utampatia, maana ataenda Mwenge pale atanunua vinyago, tayari umeshawapa ajira vijana wanaochonga vinyago, si ndio? Kwa hiyo lakini ile ya kumtoza tu kwamba alipe dola 30 unadhania ndio unapata pale, upati. Yani unaopata zaidi ni kule huduma zinazokutumia wewe.
Takwimu zinaonyesha kuwepo kwa jitihada za kuiendeleza sekta hii muhimu, ikiwa ni pamoja na kuongeza kutangaza vivutio vya utalii vya nchi yetu katika masoko makubwa duniani. Lakini kabla hatujakuaga, hebu tuangalie ukuaji wa sekta hiyo. Sekta ya utalii imekuwa kwa wastani wa asilimia 7.1 na imechangia asilimia 25 ya mapato ya fedha za kigeni. Idadi ya watalii imeongezeka kutoka watalii 612,754 mwaka 2005 hadi watalii 1,140,156 mwaka 2014. Idadi ya vitanda katika mahoteli imeongezeka kutoka 15,828 hadi shilingi 21,929. Mapato pia yameongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 823.05 mwaka 2005 hadi dola za Kimarekani bilioni 2 kwa mwaka 2014. Ajira za moja kwa moja zimeongezeka kutoka 32,673 hadi 686,130 na zisizokuwa za moja kwa moja toka 161,883 hadi 1,318,109. Haya ni mafanikio makubwa na ya kujivunia.
Mtazamaji, pamoja na jitihada hizi, tukio kubwa la ujangili wa wanyamapori hasa wa ndovu kutokana na kushamiri kwa biashara ya meno ya ndovu, bei kuwa kubwa katika nchi za mashariki ya mbali, vuguvugu la ujangili lilifikia kiwango cha kutishia kumaliza ndovu nchini na dunia nzima. Basi endelea kufuatilia makala hii ambapo tutajionea sekta nyingine na mchango wake kwa uchumi. Jina langu ni Rehema Salim, Azam News.